Moja kati ya kitu ambacho watu wengi walikuwa wanasubiri kukisikia au kukiona ni CASSPER NYOVEST kuzungumzia kifo cha rapa AKA, na hii yote ilitokana na zile ups and downs ambazo walikuwa nazo kipindi ambacho AKA alikuwa hai. Sasa taarifa mpya ni kwamba CASSPER NYOVEST anasema kwamba hatoweza kufika katika mazishi ya rapa AKA ambaye atazikwa siku ya Jumamosi Februari 17, 2023, na hii yote ni kutokana na safari yake ya kikazi. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry, ndio mimi ni Bintu Jerry. Yes, niko hapa kuiangalia vizuri vizuri hii story ya CASSPER NYOVEST. Najua nilivyosema ameweka wazi kuwa hataweza kufika kwenye mazishi ya rapa mwenzake AKA. Wengi wamejiuliza sasa hii bifu inaenda, yani inaenda moja kwa moja au imekuwaje? Mbona kama hivyo CASSPER NYOVEST? Inakuwaje baba? Mbona tukuelewi? Oya, kupitia ukurasa wake wa Twitter, Cassper alikuwa anajibizana na mashabiki zake, na kuna swali aliulizwa na shabiki mmoja kama ataweza kufika katika hafla hiyo ya mazishi ya AKA, na yeye mwenyewe akajibu kwamba kwa bahati mbaya nitakuwa nje ya nchi kwa ajili ya kazi, lakini kama ningekuwa karibu ningeenda kwenye mazishi pia. Haijalishi unaitazamaje, mimi na Kiernan tulishiriki nyakati nyingi nzuri pamoja na alichangia tasnia yangu, kwa hiyo sina budi kulipa heshima zangu, alisema CASSPER NYOVEST. Vile vile kupitia ukurasa wake wa Instagram, Cassper alituma salamu zake za pole kwa familia nzima ya Cassper, I mean ya AKA Kiernan pamoja na Tebello yule ambaye alifariki pia. Unajua kwenye kile kilichotokea kwa AKA walifariki watu wawili, ambapo mmoja anasemekana kama ni bodyguard wake, lakini pia rafiki yake mwingine aliumia. So CASSPER NYOVEST ametumia Twitter actually aka capture alafu akaipost kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ni siku tatu zilizopita ndo alifanya kitu kama hiko. Kwa hivyo Cassper na AKA walikuwa ishamaliza tofauti zao. Sema watu ndo zile wanahisi labda zilikuwa zile za kupatana mbele ya kamera, lakini nyuma ya kamera kife kife na nini. Lakini mimi nataka nikukumbushe tu CASSPER NYOVEST na AKA walikuja kuwa na mtu na shemeji yake, kwa sababu CASSPER NYOVEST anapatikana kwenye familia ya Family Tree, ambapo Nadia Nakai naye pia anapatikana kule. Nadia Nakai na Cassper ni kama mtu na kaka yake niseme, au mtu na dada yake. Though zamani walikuwa wanasema mbona kama wanaenda na Cassper wa date na nini, lakini no. Nadia bana yeye alikuwa anampenda AKA, na mpaka mara ya mwisho AKA anafariki, mpenzi wake ambaye alikuwa hadharani, ambaye alikuwa officially mbele ya macho ya uso wa dunia alikuwa ni Nadia Nakai. Nadia Nakai mpaka sasa hivi hajasema chochote. Kwa hivyo najaribu kukuunganishia matukio kwamba Cassper na AKA walikuwa hawana sababu za kukaziana sana, kwa sababu mwisho wa siku Nadia ni kama alikuja kuwaunganisha. Ndio, iko hivyo. Cassper hatoweza kufika kwenye mazishi kwa sababu ya kazi na si sababu nyingine, sawa eh? Mimi naitwa Sarafina Jerry. Just like that, I'm done.